Na kiu ya kusikia kile ambacho tunakuletea sasa hivi, na mbele yako yupo Mkalaboko. Nadhani wengine itakuwa ni mara nyingi kumuona na wengine itakuwa ni mara ya kwanza kumuona. Mkalaboko, habari yako?
Bwana safi, mambo vipi?
Shwari.
Shwari kabisa.
Kazi zinaenda, watu wanataka huduma yako.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na mimi nashukuru tuwape huduma watu.
Tuwape huduma. Young African anaenda kuzindua uwanja wa mtu ambaye ameanza juzi juzi. Hii inatafsirika vipi na inaleta picha gani kwa mtu mkubwa kama huyo?
Young Africans dhidi ya Singida Black Stars ni mchezo wa aibu kwa Yanga. Kwa sababu dhahiri tu na inaonekana, wanasema uchafu hauwezi kufichwa kwa pambo, utalichafua. Ukubwa wa Young Africans, vikombe vya Young Africans, kuwa na wachezaji bora, kuonekana wanashindana barani humu, hakutoi aibu yao kuwa ni timu ambayo haina miundombinu. Kwenda kucheza na Singida Black Stars, timu ambayo haina hata miaka 10, tena kwenye uzinduzi wa uwanja wakati nyinyi hamna uwanja, huu ni mchezo wa fedheha kubwa sana kwa Young Africans. Tena ilikuwa iwe fedheha kwa mashabiki. Lakini hawa mashabiki hawa wakina Mwalimu Yanga hawa na wezao wale, kama kweli wangekuwa wanataka maendeleo ya timu yao, leo ilikuwa wawe na mabango ya kumuonyesha Engineer Hersi kwamba tunataka uwanja, engineer uache alama. Ukiacha ubingwa Young Africans sio alama. Washafanya hivyo sana. Kwenda si club bingwa huko sio alama. Washafanya hivyo sana. Alama kwenye club ni kuleta miundombinu salama, sio kuwasomea watu ramani kila mkutano mkuu. Kwa huu mchezo ni mchezo wa fedheha kwa Yanga, lakini mchezo wa kuwafunza viongozi wa Yanga. Lakini nani atakuwa kuwafunza? Ilikuwa mashabiki wa Young Africans wabebe mabango leo kwenye huo mchezo, wawaambie hii ni aibu leo kushiriki uzinduzi wa timu ya vijana. Hii ni aibu leo kushiriki uzinduzi wa timu ya vijana uwanja wao. Yaani mpangaji mwenzio anazindua nyumba na wewe unaenda kushiriki. Tena kimaisha umemzidi, una miaka 40, mpangaji mwenzio na miaka 21 kajenga. Ni aibu. Huu mchezo wa aibu kwa Yanga, ni fedheha. Na wanasema Waswahili na wanathibitisha kwamba wanasema lililo vimba alinywei kwa kufunikwa. Mafanikio ya Yanga yote hatuwezi kuona na thamani kama hawana uwanja. Lililovimba linanywea kwa kutumbuliwa. Wajenge uwanja, miundombinu.
Mipango iko mingi.
Tena kwa wakati mwingine tunaweza kusema Simba wamejitahidi, hata uwanja wa mazoezi wana Bunju kule. Young Africans, hii ni aibu, huu mchezo wa fedheha kwa viongozi wa Young Africans, mashabiki wa Young Africans, wanaojiita si wafadhili wa Young Africans, wadhamini wa Young Africans. Sasa sijui kwamba wale viongozi hawana mawazo ya miundombinu, kwa sababu viwanja vinajengwa kwa joint venture. Hawa Singida wamejenga uwanja huu kwa ushirika pamoja na Airtel Stadium. Maana yake viongozi wa Singida ni wana mageuzi makubwa ya kifikra. Kwa huu ni mchezo wa ukombozi wa fikra kwa Watanzania, mchezo wa ukombozi wa fikra kwa wadau wa mpira. Haiwezekani klabu hii inaenda kuruhusu kuzindua uwanja. Na angalia uwanja umejengwa kwa fedha tu, bado majukwaa na nini, na utakwenda utakamilika. Sasa hawa wanaoharibu maendeleo ya vilabu hivi ni mashabiki.
Mashabiki
Hawajui maendeleo, wanawafanya viongozi nao waishi kama mashabiki, kwa sababu wanasema nchi ya vipofu mfalme wao ni chongo.
wanashindikiza viongozi.
Mkiwa nyinyi wote mmepuuza maendeleo, basi mtakutana na mtu ambaye naye hajui maendeleo, mnaendelea kuishi. Kwa hiyo maana yake viongozi wao ni kama chongo. Sasa watoke wawasaidie hawa sababu hakutokuwa na sifa yoyote kwa Yanga Africa, sio chukua vikombe, wamlete nani, wamlete nani, sijui wafanye kila kitu wanachokifanya bila kuwa na miundombinu. Huu ni mchezo wa aibu. Nilitegemea leo waje na mabango, waje na mabango dhidi ya Engineer Hersi na management ya Yanga yote, kwamba mnashindwaje kuwa na uwanja mjifunze Singida Black Stars. Mbaya zaidi, mlezi wa Singida Black Stars naye ni kiongozi Young Africans. Kile walichokifanya Singida wanashindwaje kufanya Young Africans? Kwa sababu leo aina ya uwanja ule ndio ilibidi unazinduliwa uwanja wa Yanga, tunaamini bwana kitakachofuata majukwaa. Ni aibu.
Kumbe kuna mlinzi.
Ni fedheha ya mlezi wa Singida Black Stars, si ndio mjumbe wa bodi ya Young Africans. Wanashindwaje? Maana yake Young Africans ujumbe wa bodi mpaka mawaziri wapo. Mawaziri ambao wanaingikia maendeleo ya nchi nzima wanashindwa kujenga uwanja ambao ufiki bilioni 3 au bilioni 10. Mawaziri wanaosimamia nchi kwenye bajeti ya matilioni ndio wako kwenye bodi yao, wanashindwa kusimamia uwanja ambao ufiki bilioni 15 20. Hawa sasa ndio tunagundua kwamba lililovimba linywei kwa kufunika. Maana yake ni kwamba wanashindwa kutumbua. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba huu ni mchezo wa fedheha mno kwa Young Africans, kwa sababu hata mlezi wa Singida Black Stars ndio mjumbe wa bodi wa Young Africans. Leo wanaenda kushiriki uzinduzi wa uwanja. Nilitegemea awe ni mabango kwa viongozi, Hersi kwa umra huko, awe anasujudu kule, yuko kwenye rakaa, anajua wenzangu huko bana hawaelewi, mabango juu.
Arudi awatafutie uwanja washirikiane. Kwa hiyo ni mchezo wa aibu kabisa katika nchi yetu.
Kwa licha wanavyosifia uongozi wa Yanga na chini ya Engineer Hersi na kamati yake, na wameweka mipango katika mkutano wa mwisho, wamesema uwanja upo katika mikakati, na hii sio mara ya kwanza, kila mtu anaopita inakuwa hivyo. Unafikiri wanafeli sana sana wapi kwa uongozi, licha ya kuchukua vikombe vingi, licha ya maendeleo wanatudanganya? Maana wanatudanganya mpaka saizi hamna maendeleo.
Mikakati ni kitu ambacho kinakuwa wazi. Utekelezaji ndio kinakuwa kimejificha.
Naam.
Kutupa mikakati nitafanya hivi nitafanya hivi haijawahi kuwa jambo gumu. Lakini utekelezaji ndio tunaona unatekelezwaje. Nadhani viongozi wale tunavyowaambia hapa ndio wanasikia. Kwa sababu mashabiki wao wengi chawa.
Ndio.
Hawawaambii ukweli kwamba mna mapungufu, angalieni miundombinu.
Wanaogopa.
Arsenal chini ya Arsene Wenger alikaa zaidi ya miaka 10 Arsenal anapambana kujenga uwanja wa Emirates kutoka Highbury kufanya uwe Emirates.
Naam.
Ilikuwa ni gharama kubwa, Arsenal wameingiza fedha ukarabati wa uwanja ule, lakini walibana matumizi mpaka kwenye usajili wa timu. Arsenal ilikuwa inapitia wakati mgumu, mashabiki wamehangaika sana. Arsene Wenger ana rekodi yake pale. Ukienda Emirates ana plaque yake amemwekea mnara kwa heshima ya kupambana uwanja wanajengwa kubana matumizi, na timu kweli ilikuwa ipate vikombe lakini ilikuwa inapambana. Hawa Young Africans vikombe sijui nini kwa sasa hivi havina ugeni sana. Watu wanataka waboreshe na miundombinu. Bahati mbaya mashabiki wa mpira wa nchi huwa hawajui maendeleo, na ukiangalia mtu hajui maendeleo mfuatie hata maisha yake ya kawaida. Kwa sababu mtu kama hawezi kuwa anatamani maendeleo ya taasisi ya umma wake, hata maendeleo inakuwaje? Kwa hiyo ni lazima waambiwe, na mbaya zaidi waache uchawa, wawaambie viongozi mahali kweli. Nilitegemea leo akina mwalimu Yanga, Godi Yanga, yule Akilimali, vijana wale.
Naam.
Sawa bwana. Jamaa zangu wa Yanga wakina nani Kizinga. Sawa bwana, watu wa Yanga wanawataja vijana wa Yanga.
Ndio.
Yule bwana mdogo yule Fumau sijui, watoke na mabango. Wanamsema engineer. Hawawezi sasa vijana. Ndio bwana, tunataka uwanja. Kama mmesema hatuchezi leo mtoke na mabango tunataka uwanja. Hawajatoka na mabango. Wanake maendeleo hawataki hawa Young Africans.
Sio wanaogopa kuongea.
Wanaogopa vipi? Ni kwamba upiganie maendeleo. Hawapiganii maendeleo hawa. Ndio unafiki sasa. Nyinyi mnataka vikombe bila maendeleo inatoka wapi? Muwe na uwanja. Watoke hawa wanaowataja. Watoke mbele na mabango. Tunataka maendeleo ya uwanja. Kwa sababu hawa watu kadi za klabu yao hawalipii. Kutwa tu huko hawalipi, kule kadi wanalipia kule kadi za klabu yao. Na ukitaka kujua Young Africans wana shida kwenye maendeleo, wanaanzia kwenye kadi. Hawalipi kadi za timu yao. Hawalipi kabisa kadi.
Nakwambia wanaongoza kwa wanachama wengi.
Wanaongoza kwa mashabiki Yanga, sio wanachama.
Sio Simba wanaongoza kwa mashabiki.
Wanaongoza kwa mashabiki tu, sio wanachama. Sababu wanachama si walipie kadi. Hawalipi kadi. Sasa leo nitegemea hao wangetoka na mabango hao nakutajia hao ambao kutwa tunaona mbele wanahangaika na timu yao. Watoke wakina Kizinga na mabango tunataka uwanja kama ambavyo wametoka hatuchezi, viongozi wetu tutawashikia mapanga. Safari muambie bwana, msipotupa uwanja miaka mitatu watangazie kwamba tutashikia mapanga. Hawataki maendeleo, wao wanataka burudani tu uwanjani. Tumfunge mtani, tumfunge mtani, dabi haichezwi, museme basi na bila uwanja wewe viongozi hatuwaelewi.
Wanataka kumfunga. Ewa.
Ili engineer na wenzake wakae kwenye kamati kuu tendaji Young Africans wabebe ujumbe. Leo wameenda kufedheka Singida. Wameenda kufedheka Young Africans Singida.
Bora wasingepeleka timu.
Sio upeleke timu ni kwenda kufedheka. Mnaenda kuwasaidia mpangaji mwenzio kajenga nyumba, wewe unaenda kuzindua una raha. Raha unaitoa wapi? Bora hata udoji usiwepo. Na ndio maana engineer hata ngoma sana kwa umra kwenye ibada. Ndio maana lakini ni fedheha kwa Young Africans. Fedheha kubwa sana.
Fedheha kubwa sana.
Fedheha kubwa. Na sio Young Africans, hata vilabu vingine ni fedheha. Klabu ina miaka mitano inajenga uwanja, mnaenda kuzindua, mnacheza pale.
Wana kazi kukaa hotelini.
Hata mtoke mmeshinda, sasa ndio nini sasa?
Wana kazi kukaa hotelini.
Ndio shida, ndio shida.
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Bwana, tuhamie katika timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Inacheza dhidi ya Morocco kesho kutwa hapo. Mchezo huu kama wameusahau hivi, Mkaraboko, una kitu gani cha kusema na kusisitiza katika uendeshaji na kuifanya timu ya taifa watu kuisapoti kwa kiwango chake? Kwa sababu tumeona timu nyingi hazifanyi vizuri, hazichukui vikombe, lakini sapoti yake ni kubwa sana. Mfano mzuri tu tunaona wenzetu Kenya au Uganda wanavyofanya vizuri. Iweje sisi tunashindwa kufika kule wanapotaka? Katika timu tishio East Africa huwezi kuiacha Uganda na Kenya.
Kwanza sasa hivi timu tishio East Africa sisi kuliko Kenya, kwa sababu tumeenda mara mbili AFCON, wao mara ya mwisho tulikuwa nao 2019. Ubora wa Morocco ndio unaowatia Watanzania wakati tamaa.
Kwamba hii mechi sasa hii tunaenda tu. Yaani matokeo kwao sio mpango wao, ila wanajua tunaenda kucheza kwa sababu ya ubora wa Morocco. Lakini tunayo timu nzuri ambayo inajengwa vizuri na inaweza kutoa ushindani mzuri licha ya ubora wa Morocco ambao sasa hivi nataja ni kama club, ni timu bora kabisa barani Afrika na ikijengea rekodi ya pekee.
Naam.
Washafika wale mpaka nafasi ya 4 duniani wale kwa ubora ambao wamekuwa nao sasa. Kwa nini Watanzania hawajahamasika? Ukiondoa hii hali ya sasa hivi si dabi vurugu vurugu nyingi, lakini bado Watanzania ubora wa Morocco ndio umewafanya wanyong'onyeshe kama vile wamekata mzuka kuelekea hii mechi. Lakini Taifa Stars bado ni timu yetu. Kufungwa na Morocco au kushinda dhidi ya Morocco ni mipango yetu. Lakini tuna timu nzuri ambayo tunajua tuna CHAN nyumbani, tuna timu nzuri ambayo tunajua tuna AFCON itakwenda Morocco hapo hapo, nafikiri kama sikosei mwishoni mwa mwaka huu mwezi wa 12. Kwa hivyo bado tunayo nafasi ya kuamini timu yetu kuliko tukuzana anacheza na Morocco basi imekata tamaa.
Naam.
Lakini bado tuna wachezaji sisi sasa hivi hawana ugeni sana wa kucheza michuano ya kimataifa kiushindani, kwa sababu wengi wamecheza katika tabaka hilo kwa muda mrefu, wanacheza kupitia klabu bingwa Afrika, wanacheza shirikisho wale, lakini wako wengine ambao wanacheza mataifa yaliyoendelea.
Naam.
Kwa hivyo bado tuna wachezaji, lakini huu ubora wa Morocco ndio kidogo kama unawanyong'onyesha baadhi ya wachezaji wetu kuelekea michezo hii.
Kuna wachezaji wananyong'onyea baada ya kusikia wanacheza na Morocco.
Mashabiki wanaona Morocco tena, Morocco tena, ndio unaona watu sawa tunacheza Morocco, yani huwezi kusikia ile tunampiga lelele kwa sababu ya kushusha. Lakini mimi naamini chochote kinaweza kutokea kama tunakuwa na nidhamu. Unajua mchezo wa mpira wa miguu kuna wakati mwingine wanasema mental beats quality.
Naam.
Unaweza mkajipanga vizuri kupambana na watu, hata ubora wao mkawaangusha kwa njia ambavyo mtakuwa mmejipanga vizuri. Kwa hiyo tusiingie hofu sana, tunaweza kupata chochote kitu.
Una imani na timu ya taifa?
Nina imani nao zaidi kwa sababu tumevuka AFCON na bado tuna timu nzuri. Japo hawa wenzetu wametuzidi sana, lakini tusikate tamaa. Watu wamekata tamaa kusikia Morocco na sisi kama nyumbani wametufunga, kwao itakuwaje? Yaani umepigwa sebuleni, chumbani utafurukuta. Umepigwa sebuleni kwako. Kwamba chumbani utashinda wakati chumba ndio kidogo kuliko sebule. Maana sebuleni utakasema utatoka mlango ukakimbilia nje.
Naam.
Unapelekwa chumbani sasa. Ndio kinachotia wasiwasi Tanzania.
Naam, kuna naam Mkaraboko.
Yaani kwamba tulipigwa sebuleni, tunapelekwa chumbani. Itakuwaje? Ndicho ambacho Watanzania wanapata hofu. Si ndio bwana?
Ndio.
Ndio hofu kubwa.
Lakini Mkaraboko, kuna hili ambalo watu wanasema kuna wachezaji wengi sana wanafanya vizuri nje. Sasa scouting wa timu ya taifa kuangalia mchezaji huyu anabidi aitwe, mchezaji huyu anabidi aitwe, sana sana wanaangalia katika vilabu ambavyo vinacheza humu ndani, na sasa hivi wametoka wamesogea kidogo. Kuna wachezaji wazuri wana performance nzuri wanahitajika kucheza ndani ya timu ya taifa, lakini wanashindwa kuwaona TFF pamoja na scouting wao. Hilo unaliongeaje Mkaraboko?
Hao ni nani hao wanaocheza nje wachezaji wetu? Hayo tushakuita wachezaji hapa mpaka tumeulizia vizazi vyao vitatu nyuma. Wamekuja wa kawaida. Sio tulileta hapa kawaida. Nakumbuka. Tumeleta Wahindi sisi. Performance ya kawaida.
Ya kawaida au wanashindwa kuzoeana na timu?
Kawaida. Kawaida tusikuzana na timu, wanakuja na perform kawaida, wanacheza timu daraja la pili, second division. Huyu mtu anacheza second division na mtu anacheza klabu bingwa barani Afrika. Yule klabu bingwa barani Afrika anacheza ushindani. Unajua mpira umetambaa sasa hivi. Kwa hiyo mtuleta mpaka Wahindi sisi. Waarabu wenye asili ya Kitanzania, wazungu wenye asili ya Kitanzania. Akabaki Haji Mnoga peke yake. Ndio maana yake.
Kuona.
Mwenye quality nzuri. Fasili yake ni kwamba ukisema tuna wachezaji nje ni akina nani hao? Au tukiwatafuta sana wana uraia wa Tanzania. Tutakuja kwamba na asili ya Tanzania. Kwa Watanzania tuwatafuta. Unajua TFF ileta kwenye data yake, database yake. Wameitwa wachezaji hapa wakina Muktari ya nani si waliletwa hapa. Watu tumewaangalia we, wengine wakapewa mpaka na mechi. Hawana quality. Si ndio?
Ndio.
Umesahau? Nakuuliza, au umesahau?
Kwa hiyo
Hatuna ugeni kwa kusanya walikotoka waje kucheza timu ya Tanzania. Quality hakuna.
kwa hiyo tutakuwa tunategemea kuangalia Samatta na Msuva hawa kila siku.
Na sio tunategemea ndio silaha tulizokuwa nazo, kwa sababu hao tuliojaribu kuwatafuta quality hakuna. Tunateseka.
Kwa bora tuache kama walivyo.
Iko hivyo. Kwa hakuna namna. Na sisi hatuna uraia pacha kwamba mlazimishe mtu acheze kwa uraia pacha. Kwa hivyo hivi rasilimali tulizokuwa nazo ndio rasilimali zetu.
Lazima.
Kwa hivyo. Mimi niwashukuru sana pia.
Bwana Mkaraboko, shukrani sana.
Asante.
Bwana huyu ni Mkaraboko, alikuwa anamaliza kama hivi ambavyo